Shalom. Mpenzi mtazamaji, acha tuendelee na somo letu la namna ambavyo shetani anaweza akatumia muujiza au baraka ulionayo katika kukuumiza au mashambulizi katika muujiza wako. Jana tuliweza kuangalia kwamba katika kitabu cha Mwanzo sura ya 25 kuanzia mstari wa 21 namna ambavyo Isaka alikuwa anatafuta mtoto, lakini baadaye Rebeka akajibiwa, ambaye Rebeka ni mke wa Isaka. Lakini baadaye Rebeka akaanza kuteseka na ule ujauzito. Ni kwamba ule muujiza ambao Mungu aliuleta ukaanza kumsumbua Rebeka. Na Rebeka anasema kwamba yafaa nini mimi kuishi kama mimba inanisumbua namna hiyo? Nataka nikuambie ama nikukumbushe ya kwamba vile ambavyo muujiza wako uliopewa unaweza ukaonyesha usumbufu, ujue ni kwamba pana mashambulizi katika huo muujiza. Yaani panakuwa na mashambulizi fulani ambayo shetani ameyatuma ili kuvuruga muujiza wako. Kwa hiyo unaweza ukawa labda kwamba uliomba jambo kubwa sana kutoka kwa Mungu. Kwa mfano, yumkini labda umeomba mtoto, lakini yule mtoto baada ya kumpata akakusumbua sana, yaani akaja kukutesa sana. Na ndio maana kwa mfano unakuta kwamba labda mtoto mwingine amekuwa mvuta bangi ama amekuwa mlevi sana, lakini ukiangalia ni kwamba uliwahi kuomba sana, uliomba sana upate huyo mtoto, lakini akaja mtoto ambaye anakuwa ni msumbufu sana. Lazima ujue kwamba kuna ushambulizi ndani ya huyo mtoto. Ni kwamba kupitia ule muujiza ambao Mungu amekupatia tayari shetani ameweka pale dosari. Vile vile unaweza ukawa kwamba labda uliomba kazi kwa muda mrefu sana, mwisho wa siku ukapata kazi, lakini ule bosi, manager, sio mkurugenzi, akawa ni mtu anakusumbua sana, anakutesa, anakusimanga, akulipi mshahara kwa wakati na vitu vya namna hiyo. Sasa unapoona namna hiyo, lazima ujue kuna shambulizi ndani ya huo muujiza, na ni vizuri sana baada ya kuelewa kama kuna shambulizi, lazima uwe na maombi maalum ya kuweza kusaidia.